Mwezi huu mtukufu tunahitaji pia kuliombea taifa letu, kuombea viongozi wetu, na kama ambavyo leo nimekuja na mzigo mzito kabisa wenye baraka tele kutoka kwa rais wetu, mzigo wa salamu. Ametuma nilete salamu kwenu Wanabwigiri, Wanachamwino, pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Isidori Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, naye ametoa salamu zake kwenu Wanabwigiri, Wanachamwino, pokeeni salamu zenu. Viongozi wote hawa wanawatakia Watanzania wote kuishi kama ndugu wenye mshikamano, lakini upendo miongoni mwetu. Hatimaye tulifanya taifa letu kuendelea kuwa tulivu, na kama ambavyo sasa taifa letu limekuwa mfano wa kuigwa kwa amani na utulivu, sisi ndio wenye wajibu wa kulifanya taifa hili liendelee kuwa na heshima hiyo duniani. Kwa hiyo tuendelee kuamini kwamba sisi ndio wenye dhamana ya kuifanya nchi hii iendelee kuwa na amani na turithishe amani hii kwa watu vijana wetu ambao baadaye wataliongoza taifa hili. Shule hii ina historia kubwa sana nchini kwa kukusanya vijana wetu wenye mahitaji maalum na kuwaweka pamoja na kuwapa elimu, na matokeo yake tunayaona. Kwenye hili nitoe wito kwa Watanzania wale ambao wanapata kijana anahitaji mahitaji yake maalum toka akiwa mchanga, kuacha tabia ya kuwaficha ndani, badala yake tuwapeleke kwenye maeneo yetu ya kutolea elimu ili mtoto huyo ambaye ni mtoto wa Kitanzania apate elimu. Na Baba Askofu, kwenye eneo hili, hata sisi kule ndani ya serikali, halmashauri zetu tumewaambia watenge fedha, tukagundua kwamba hazitoshi, tukatenga fedha kila halmashauri kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu ambao wana mahitaji maalum. Wengine wako kwenye shule zetu za kawaida na wengine kwenye shule maalum kama hii. Fedha ile inafanya kazi kwa watoto wenye mahitaji ya mashine za kuandikia zipatikane, kwa watoto wenye mahitaji ya fimbo, miwani, kofia wanunuliwe, watoto wenye mahitaji ya nyenzo ya kutembelea, baskeli, nazo pia ziweze kununuliwa wapewe. Halmashauri zote mgao huu naamini unaendelea.
Hafla kama hii inawaonesha watoto wetu upendo, hasa wakiona viongozi wao wakuu wako pamoja nao. Na upendo huu kwa nchi yetu Tanzania pia huone mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye ana upendo mkubwa kwa watoto. Tumuombeni dua huko aliko kwa ajili ya kufanikisha yote ambayo ameenda kuyatekeleza.
Mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu nimesimama hapa kutoa neno moja tu, nalo ni shukrani kwako wewe kuweza kufika leo hapa Bwigiri na kushiriki futari hii hapa katika shule hii ya makundi maalum wasioona.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikuhakikishie kwamba Dayosisi ya Central Tanganyika iko pamoja na serikali hii ya awamu ya sita na tutaendelea kuwa pamoja katika kudumisha amani, upendo na mshikamano ili kuleta maendeleo kwa Watanzania wote. Pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kukushukuru sana kwa upendo wako wa dhati kwa Mungu, upendo ambao ndio uliokusukuma Kuja kula futari pamoja na watoto hawa wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tendo hili unalifanya mara tu baada ya Pasaka. Hii inatukumbusha sisi Wakristo jinsi ambavyo kabla ya Pasaka Bwana wetu Yesu Kristo aliwaosha wanafunzi wake miguu kama dalili ya utumishi, lakini tena akawapa amri mpya kwamba wapendane na kutumikiana wao kwa wao. Kwa tendo hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umedhihirisha kwa vitendo upendo wako wa dhati kwa watoto hawa wenye mahitaji maalum. Na nataka kurudia tena kusema asante sana na Mungu akubariki sana.